بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Suratul Waqi'a, na jana tulisimama katika aya ya Suratul Waqi'a wa hurun 'ain. Wa hurun 'ain, hapa ndipo tuliposimama aya 22, lakini turudi juu kidogo ili tuunganishe maana hapa tuliposoma jana katika i'rab, katika qawaid lugha, tumeona hapa kuanzia aya 17, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Halafu kaja wa hurun ain. Tumeona hapa kwamba kitendo chenyewe ni kwa wavulana kuwatumikia watu wa peponi, as-sabiquna as-sabiqun, na kwa hivyo wako kwa wingi hawa. Imetumika lugha wildanun, yatufu alaihim wildanun mukhalladun, vijana wavulana wa ujana wa milele, watakuwa na ujana wa milele alkhulud, katika nini? Hali zao ile walivyo, fi hayatihim, hawakongi, hawazeeki, hawabadiliki, hawachefuki, wako katika hali ile. Wayatufu alaihim, hawa ndio waandikiaji tu, yatufu alaihim, wakiwazungukia huku na huku, kila mmoja akienda kumhudumia na kuwatumikia kwa mujibu wa haja zao watu wa peponi. Hapa utaona imetumika neno yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Utakuta aya nyingine imetumika nini? Wayatufu alaihim ghilmanun. Ghilman, ghilman jamu ya ghulam, ghilman jamu yani ghulam, na ghulam ni kijana sasa na walad. Na katika Qur'ani limetumika sana neno ghulam na ghilman. Ghilman mara hii ya kutumia kwa malaika, lakini hasa ghulam bimaana mtoto tu yote imetumika sana. Wayatufu alaihim ghilmanun lahum kaannahum lu'lu'un maknun, hii katika surati Tur aya 24. Na hii ni wingi wa neno mmoja ghulam. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun qad balaghani al-kibar, vipi nitakuwa na mtoto na hali nishakuwa mtu mzima. Faarsalu waridahum faadla dalwahu, waliposhusha ndoo zao kuchota maji kisimani wakamkuta Yusuf, wakambeba wakamchukua. Qala ya bushra hadha ghulam. Kwa hiyo neno ghulam imetumika sana. Inna nubashiruka bighulamin alim, Surat Hijr. Wantalaka hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu, waliondoka Musa na Khidr, walifika njiani wakamkuta kijana akamua. Kwa hivyo ghulam, ghulam ziada chungu zima. Fa ama alghulamu fakana abawahu mu'minain, na wa ama aljidaru fakana lighulamain ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin. Kwa hivyo ghilman ni wingi wa ghulam, lakini inapotumika ghilman katika Qur'an imetumika bimaana wildan, vijana mukhalladun. Akasema sasa katika surati Tur, wayatufu alaihim, na atakawatumikia na kuwazungukia kuwahudumia, ghilmanun yani wildan, vijana, lahum, watakuwa ni kama wanaomiliki wao, ghilmanu lahum kaannahum, hata akapiga mfano wake, kaannahum lu'lu'un maknun, kama kwamba ni lulu iliyofichika iliyohifadhika kwa usafi wao wa uweupe wao na ung'aro wao. Kwa hivyo imetumika ghulam hapa. Maudhui ya wahurun ain tuliosimamia jana, tunasema kwamba hivi hapa Tunaacha wildanu mukhalladuna, hawa vijana wa milele ujana wao, wanatufu alaihim, wakiwahudumia na kuwatumikia, kwa kitu gani? Kwa kuwapa akwab na abariqa wa kasin min ma'in, wakitaka nini? Vikombe, birika, viglasi za zilizojaa ulevi ndani yake, ili wanywe wastarehe. Na wanapokunywa la yusaddauna anha wala yunzifun, hawataumwa kuumwa na kichwa sudaa, wala yunzifun, wala hawato nini, hawatopoteza akili zao na kuleweshwa na vinywaji hivyo abadan. Imekuja imepenya kuelezea hii kaasin min ma'in, ikarudi tena katika nini, wayatufu alaihim wildanu mukhalladun biakwabin moja, wa abariqa mbili, wa kasin tatu, wa fakihatin nne, wa lahmi tairin tano. Vitu vitano hivi ndio walikuwa wanavihudumia hawa vijana. Vitu vitano imetaja biakwabin kwa kasratain, imekuja kasra kasra kasratain, wa abariqa hii mamnuu sarf, la huwezi kubadilisha, lakini ikarudi wa kasin yatufu alaihim bi kasin, yatufu alaihim bi akwabin, yatufu alaihim bi abariqa, yatufu alaihim bi kasin, yatufu alaihim bi fakihatin, yatufu alaihim bi lahmi tayrin, bi lahmi tayrin. Kwa hivyo hapa zote kasratain zasine mudhafu mudhafu ilayhi, yani bimaana kwamba nini, zote hizi vinafanywa na vitu vyote hivi vinafanywa na vijana wildani. Lakini sasa kasratain akwabin, kasratain kasin, kasratain fakihatin, kasratain lahmi tayrin, lakini haijaja kasratain wa hurin. Ingelikuwa hurin ain pia wao wanahudumikia kuwapeleka, la, hapa imekuja dhammatain, inabadilika kikawaidi, kinahu inabadilika. Wa lahmu tay wa hurun ain, na hapa ina maana kwamba hurun ain inaunganishwa na sehemu ya juu, inaunganishwa na sehemu nyingine ambayo italeta maana iliyokusudiwa. Wa hurun ain bimaana yatufu alaihim, wakiwazungukia vijana, yatufu alaihim wildanun, muona dhamatain, yatufu alaihim wildanun wa yatufu alaihim hurun ain. Kwa hivyo hurun dhammatain, rudi nyuma utaona imeunganishwa na nini? Wayatufu alaihim. Wamekaa wanazungumza ala surin mutakabilin na wenzao, wanakuja nani? Wildan, vijana kuwahudumia. Wanakuja baadaye mahurun ain, wakiingia katika vyumba vyao wanakwenda kustarehe, wanaagana masahibu kwaherini. Hapa pia bimaana wayatufu alaihim hurun ain, au inaweza kuwa maana yake nini? Vilivyokuwemo peponi ndani, fi jannati naim. Unaweza ukachukua aya ya nyuma, fi jannati naim hurun ain wa hurun ain fi jannati naim. Kwa hivyo unaweza kuiunganisha wa hurun ain katika jannati naim, au wa hurun ain yatufu alaihim hurun ain, hurun ain wakuja. Kwa hivyo hapa wa hurun ain akaelezea hawa mahurun ain, hawa mahurun ain hawa tumesema tukirudi katika ghilmani kidogo samani, wayatufu alaihim ghilmanun lahum kaannahum lu'lu'un maknun, mfano wake kama lulu iliyohifadhika iliyofichika katika cha zake katika kombe lake. Wayatufu alaihim ghilmanun lahum kaannahum lu'lu'un maknun. Na aya hii Said ibn Jubair amesema katika Sadafa ndani ya kauri yake kombe lake. Abdullah ibn Umar kasema nini? Wama min ahadin min ahli aljanna illa yus'a alayhi 1000 ghulam. Bila shaka amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nini, Abdullah ibn Umar anasema kwamba yeyote katika ahli aljanna basi anao vijana si chini ya 1000 wanamhudumikia starehe 1000 ghulam wa kullu ghulamin ala amalin ma alayhi sahibu, kila mmoja na kazi yake.
Anasema Al-Hasan annahu lamma tala hadhihi al-aya qala, aliposoma hii Mtume sallallahu alayhi wasallam aya wayatufu alaihim ghilmanun lahum kaannahum lu'lu'un maknun, aya ya surati Turi. Wakasema qalu ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, al-khadim kallu'lu'il maknun, mfano wa lulu iliyofichika kabisa ikahifadhika, kallu'lu'il maknun, fakaifa al-makhdum, ikiwa al-khadim kallu'lu'il maknun fakaifa al-makhdum, huyo anahudumia atakuwa hali gani tena? Huyo anaingia peponi atawekwa na Mwenyezi Mungu katika uzuri gani? Idha kana al-khadim kallu'lu'il maknun fama al-makhdum fakaifa yakunu al-makhdum? وعن قتادة ذكر لنا أن رجلا قال، Qatada anasema mtu mmoja alitaja kwamba mtu mmoja akamwambia ya Nabii Allah, hadha al-khadim fa kaifa al-makhdum? Huyu mnasifiwa hivyo katika hii sura Tur, hadha al-khadim fa kaifa al-makhdum, mwenye kuhudumu hivi, je mwenye kuhudumiwa ya Rasulullah? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu akasema fadlu al-makhdum ala al-khadim, ubora wa makhdumu mbele yule khadim, fadlu al-makhdum ala al-khadim ka fadli al-qamar laylat al-badr ala sa'ir al-kawakib. Mfano wake mfano nini? Kama mfano wa nini? Fadhila za mwezi unaong'ara katika usiku wa 14 au 13 15, Lailatul Badr, usiku wa mbala mwezi, mbele ya kawakib zote, manyota na kila kitu juu kidogo, kawakib zote hazionekani, inaonekana mwezi unong'ara, vyote vinafichika. Kwa nini? Kwa mwangaza mkubwa wa jua namna inavyong'ara. Ikiwa nyota zinavyong'ara, unapokuja mwezi wa mpevu, mwezi wa nini, wa mbala mwezi, katikati ya mwezi, zinaficha nyota zote au zinaonekana. Sasa kadhalika ikiwa khadima anang'ara hivyo kama nyota, makhdumu alikuwa kama kamaru hivi, hivyo ndivyo alivyojibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuendelee. Wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun, wa hurun ain, na anapozungumzia habari ya hurun ain akataja mfano kaamthali lu'lu'il maknun. Mahurun ain ni wanawake wenye macho ya vikombe kama mfano wa lulu, kaamthali lulu almaknun, lulu zilizohifadhiwa na kufichika. Anasema katika tafsiri yake hapa, kama mfano wa lulu zilizohifadhiwa katika chaza kwa usafi wao na urembo wao, kaamthali lulu almaknun, kwa usafi wao na urembo wao. Watapewa haya kuwa ni malipo kwa mambo mema waliokuwa wakiyatenda duniani, jazaan bima kanu ya'malun. Ndio maana yake. Aya 24, jazaan bima kanu ya'malun. Katia chini hata footnote maelezo aya 22, 23, 24 pamoja, wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun, na mahurun ain waliokuwa mfano wa lulu zilizohifadhiwa. Hii itakuwa ni malipo kwa waliokuwa wakiyatenda. Hizi aya tutakatuzielezee bado kidogo. Wa hurun ain kaamthali lulu. Kwanza tuache hii kaamthali lulu, tutaelezea hur. Nini maana hur? Maana neno hur ni jam'i ya haura. Hur ni wengi, haura ni mmoja. Haura, nani maana haura? Wal haura ma ladayhi hurun fil ain, ma ladayhi hurun fil ain. Haura yule mwenye hur katika jicho lake. Tayib, nini hur sasa katika jicho lake? Wal hur huwa shiddatu bayad al-ain wa shiddatu sawadihi, shiddatu bayad Bayad al-ain wa shiddatu sawad al-ain au sawadihi, bimaana nini? Ule weupe wa mkubwa kabisa, weupe pepepe wa nini? Wa weupe wa jicho. Katika jicho kuna weusi na kuna weupe. Weupe ndo wanaita ndo sio corona, nafikiri sclera katika jicho, na ule weusi pupil ile nyeusi inapanuka ikikunjika kwa mujibu wa mwangaza unapokuja mkali kama mchana inabanika ili siingie miale mingi ikaharibu haribu vitu ikaunguza ndani. Kwa hivyo inabanika, na usiku ili pate kuona katika kiza inakunjuka zaidi, ule weusi ule inakunjuka, utaona usiku pupil hii nyeusi ya kati inakuwa kubwa, mchana inakuwa mdogo. Sasa hii pupil hii sawadi al-ain unapatikana kutokana na hii pupil ndio kitoto hii inaitwa kijicho, jicho la kati inaitwa cheusi, sijui kwa Kiswahili, kwa Kizungu wanasema pupil. Unapiga drawing ya jicho unaona corona, cornea, corona imetushika corona, cornea, pupil, iris, sijui na nje sclera, ule weupe wenyewe ndio sclera. Utaona mlevi sclera yote inapiga wekundu, au mtu anaumwa macho yake mekundu, tunasema katika ule weupe unabadilika. Sasa shida bayadh al-ain, jicho linapokuwa jeupe kwa weupe na kwa weupe zaidi, na weusi wa pupil hili na kwa weusi zaidi, ndio mtoto wa jicho anaitwa nini? Sijui kitu gani. Almuhim, weupe unakuwa uliopindukia mipaka, weusi wa totoro ukikutana, yakikutana weupe abyad inakuwa bayadh zaidi na weusi unazidi weusi. The black becomes blacker and the white whiter, kama wanavyosema wazungu. Unapoweka kwenye karatasi nyeupe alafu kaweka kitu cheusi au doa jeusi, utaona kwamba ule weusi unazidi kukithiri katika weusi wake na weupe unaonesha weupe zaidi. Sasa hii haura wanaposifu katika mashairi yao Waarabu wanatumia huru haura, wanatumia. Kwa hivyo hapa utaona kwamba jicho wanaposifu katika mashairi yao mwanamke aliyekuwa mzuri anakuja katika hii kala haura. Na ain, nini maana yake ain? Wa hurun ain, kuna ain na kuna ain. Ain jicho, lakini ain hapa al-ain al-ain ni jam' ya aina. Ain wingi wa aina moja, ain nyingi, haura moja, hur wingi. Na aina nini maana yake? Aina si'atul ainain, sema ule ukubwa wa jicho inaitwa aina. Macho yake makubwa, macho yake madogo, kama machina, si kama nini, aina inaitwa ile. Kwa hivyo si'atul ain, ukubwa na upana wa nini jicho. Wal arab wanapotumia hii kitu wanapomsifu mwanamke mzuri wanataja kuhusu aina. Aina maana mwanamke mwenyewe macho yake makubwa na weupe uliozidi na weusi uliozidi. Kwa hivyo hii ndio maana kwa pamoja na kwa hurun ain, wanawake wenye macho ya kuvutia, macho ya kupendeza kabisa ambayo yanaelezwa. Kwa hivyo hapa akazidi kuchambua hurun ain, akaeleza kwa amthali lulu, kaamthali lulu almaknun, na kaamthali lulu, kwa mfano wa nini? Lulu. Al-amthal katika lugha ya Kiarabu kuna kaf, kaf litashbih na kamathal, na kaf tashbih, na kuna mathal tashbih, na kuna kamathal au kaamthal, kamathali al-ankabut, kaamthali al-lu'lu. Kwa hivyo kuna aina tatu za tashbih. Moja ka, na moja pili mathal, ya tatu kamathal. Na bila tashbih, tashbih bila adati tashbih tutazungumza aina nne. La mwanzo, Waarabu wanapenda kutoa mifano kutumia jina Zaidun au Muhammad. Zaidun Asad, Zaidun Asad, Zaid simba. Hapa hamna kal asad. Kwa hivyo tashbihi hii kuonesha nguvu zake na ushujaa wake na hodari wake, simba, Zaidun Asad.
Lakini unaosema zaidun ka asad, ka litashbihi, kila kikiwa kidogo basi tashbihi inakurubia kwa ile hakika wa kile kinachoshabihishwa. Zaidun asad bila ya tashbih, adati tashbih inakuwa kisimba. Ukipungua usimba wake kidogo, zaidun kal asad. Unaona hapo? Ikipungua zaidi kuliko ule shujaa wa ka, inakuja zaidun mithlu asad, mfano wa simba. Na ukipungua zaidi kidogo mwogaoga, zaidun kamithli asad au kamathali asad, mfano. Kwa hivyo unaona kila linapozidi neno kwa kubwa, na ile shubha inakuwa inazidi kuwa mbali zaidi. Na hapo ndo Waarabu wanasema nini? Albu'd fi almabna, albu'd fi almaana. Kila ikiwa mbali na ujenzi wa lile neno likuwa kubwa zaidi, basi na maana pia inapungua katika nini, kuleta maana yani shubha. Kila ukikimbiza mbali na shubha yenyewe, zaid asad, zaid kal asad, zaid mithli al asad, zaid ka mithli asad. Na hapa ndio tupoipata maana hasa uzuri unaposema ni laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Laisa kamithlihi shay. Ukitaka kufananisha chochote na Allah, kitu fulani Allah, la, kitu fulani mfano Allah, ka Allah, la, mithlu Allah, mfano Allah, la, kamithlihi. Allah ametumia neno hili kamithlihi ili ile shubha yako iwe mbali katika kushubihisha. Fa kaifa alhaqiqa, iko mbali zaidi. Kwa hivyo kila tunafikiria walam yakul lahu kufuwan ahad. Hapa ndio inaipata maana kamithli. Hata nini jengo kweli, mtu achukua jumba la ankabut anataka kamathali ankabut ittakhadhat baita. Kwa hivyo hapa hapa wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun, wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun, mfano wake mfano wa lulu iliyofichika. Tayib, hivyo kweli hawa mahurun ain kweli kama lulu kweli. Kwanza lulu jamani, kitu kisichokuwa na uhai, kitu kilichoumbwa hakina uhai. Na hurun ain ameumbwa wanawake wameumbwa khalaqahunna Allah kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwa nini? Kuwastarehesha waumini waliokuwa peponi. Kwa hivyo hii ni mfano kama kwa usafi wake, weupe wake, ulaini wake, mng'aro wake, lakini aina lulu wa aina alhurul ain, wako mbali sana baina samaa wal ardh kwa ulinganisho. Lakini baadhi ya sifa za kulinganisha weupe, usafi wake, ung'aro wake, kitu kama hivyo basi, kaamthali lulu. Ndio kwa maana imetumika kaamthali. Shubha yenyewe hata iko mbali pia, sio kama lulu hasa. Ukisema kalulu basi itakuwa jiwe kama lile, basi kalulu, lakini kaamthali lulu basi unapata ile naama tu nuuma, ulaini wao, hurun ain naimatun yakhluquhunna Allahu nisaa fi janna, halafu watakuwa sasa na lulu tu, haiwezi kuwa ila kaamthali basi. Na kaamthali lulu almaknun, lulu zilizohifadhiwa zilizofichika. Kunna maknun, jamu yake mufrad kunna, bimaana ijtinan, bimaana istitar, bimaana mahfudh wa masun, bimaana nini? Iliyofichika na kustirika na kujificha. Neno ijtinan, jin, janna llail, umeingia usiku kiza, jini, alam aljinni, viumbe visionekana. Falamma janna alayhi llail, ulipoingia kiza cha usiku. Ilmu janin, mambo ya tumboni, walikuwa zamani hawajui Waarabu kilichokuwa mtoto anakuwa vipi. Siku hizi maskena manini makamera kila kitu inaonekana, lakini imeitwa zamani embryology, ilmu ya uzazi imeitwa ilmu janin, ilmu ya vitu vilivyofichika ndani. Kwa hivyo ijtinan ndio huwa almaknun, maanake kana maknun jamu yake. Kwa hivyo hapa kana lulu almaknun, na lulu iliyofichika kwenye chaza iliyohifadhika. Na labda tuende kidogo tukitizama Katika aya zilizotumika kuhusu hurun ain, aya chungu zima sehemu mbalimbali, tazama katika Tur, katika Insan, katika surat nini, surat Rahman, surat Al-Waqi'a, surat Dukhan, sura nyingi zimetaja mfano surat An-Naba, Urban Atraba, katika Al-Waqi'a ziko mbele, faja'alnahunna abkara, yakuja baadaye, yani abkara nini? Adhra, wasioguswa kabisa. Huku katika Rahman lam yatmithunna insun qablahum wala jan, imetumika urban atraba katika zinakuja ashabu yamin. Na urban atraba bimaana nini? Mutahabibati lil azwaj, waume wanawapenda waume zao, wanapendana sana. Urban atraba rimu yani rika moja, ni nasema umri moja, hirimu moja, mutasawiyat fil a'mar, umri moja, atraba, urba atraba. Au kule katika amma wa kawaiba atraba, kawaiba zawjat min alhuriyat, atraba adhara bikra jamilat, wazuri kabisa. Hiyo ndio maana yake. Naam, faiqat fil husn, uliopindukia mipaka uzuri wao, mutahirat, watakasika min kulli aib, na kila pungufu. Kwa hivyo hizi aya zimetumika, faja'alnahunna abkara uruban atraba lam yatmithunna insun qablahum wala jan, kaamthali lulu maknun hurun ain hurun maqsuratun fil khiyam khairatun hisan kaannahunna liyaqut wal marjan. Hizi aya zote zimetumika qasiratu tarf, aya zimetumika kuelezea wasfa wa hurun ain, na kila moja ikichanganya na ya pili na ukichanganya na ya tatu inakupa wasfa kamili. Jigsaw puzzle unaita, picha ndogo ndogo, vipande vipande, mpaka picha kamili inakuja katika ubao unapopachika vipande vidogo vidogo vile unavyo 500 500, pachika kila moja na picha hii hapa, kichwa kiko wapi, nywele, sikio, sehemu ya chini ya kidevu, mpaka picha inakamilika. Kadhalika ukizichukua hizi ayat za kuelezea wasfa hurun ain katika sura mbalimbali, utapata picha kamilifu. Hata picha hiyo bado wala dhahara ala qalbi bashar kabisa, wala khatara, wala haijapitikia katika hii ya binadamu. Kaamthali lulu almaknun, walio kama mfano wa lulu zilizohifadhika. Naam, jazaan bima kanu ya'malun, na haya itakuwa ni malipo waliokuwa wakiyatenda. Pia nimesahau hata katika Tur na Dukhan iko kwamba watu wa peponi kadhalika, wazawajnahum bihurin ain. Katika Tur ipo na katika Dukhan maneno yale kadhalika, wazawajnahum, na hivyo ndivyo tumewawezesha mahurun ain. Naam, tukitazama hapa kaamthali lulu al-maknun, hii itakuwa ni jazaan bima kanu ya'malun. Imepenya hapa jazaan bima kanu ya'malun kutuelezea kwamba hii ndio jaza yao, malipo yao kwa yale walikuwa wakiyafanya. Sio bima amilu duniani, bima kanu ya'malun, wakifanya kwa sifa ya mustamira, kila siku sala, kila siku dua, kuomba, kutoa zaka, kufanya nini, sadaka, kufanya mema daily, bima kanu ya'malun. Inaleta wasfa nini? Vitendo vyao vilikuwa vingi vya kila siku vya kudumu katika wema wao mpaka wakastahili kupata haya. Bila kusema jazaan bima amilu, kwa yale waliofanya tu umeikata tu mara moja fil madhi, sigha al madhi inakupa mkato wa kitu kimetokezea mara moja, lakini bima kanu yamalun inakupa wasfa wa kuendelea katika yale ya khairi. Lakini sasa swala linakuja hapa, jazaan bima kanu yamalun, ni hii aya imeingia jumla al-i'tiradhia, aya al-i'tiradhia kupenyeza, kuzuia maendeleo ya mazungumzo, anakuja kuelezea zile wasfa, maelezo ya starehe za peponi, akapenyeza hii ndio jazaa yao, kwa jazaa iwe mwisho kadha kadha, ndio basi hii ndio ilikuwa jazaa yao. Halafu inaendelea bado, la yasmauna fiha lagwa wala ta'thima, bado zile sifa za peponi. Kuna sababu taban iliweza kwamba hii jumla i'tiradhia inakuja mara nyingi kukupa umuhimu wa yale yaliyotajwa kazi.
Kabla hajaendelea mengineyo, umesikia yote nilikwambia kwa ajili kadha kadha, sasa naendelea na mengineyo. Unaona, hiyo moja. Ya pili ni kwamba aina ya zile sifa zilizotajwa kabla inakhtilafiana na hii la yasmauna fiha lagwa wala ta'thima. Hii aina pekee, hizi maana maanawi, hii hisi zote hizi hisi hizi maanawi, yani hizi ndio vitendo wenyewe wanavyohisi, lakini hii kitu maanawi tofauti. Basi wachia kwanza, tuje katika jazaa bima kanu ya'malun, tutaelezea hiyo, tusikiuke jazaa bima kanu ya'malun. Sasa swali linakuja hapa, je, hal jazaa kila anolipwa inakuwa kwa vile vitendo anavyovitenda au jazaa yanopewa vitu wanavyopewa kwa vitendo vyao walivyofanya? Sisi tunajua kwamba nini, kwa hadithi ya Mtume ilivyokuja, alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la yadkhulu aljanna ahadun minkum bi'amalihi, naapa kwa ile nafsi yako, kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hatoingia mtu peponi kwa amali zake. Qalu wala anta ya Rasulullah, hata wewe ya Rasulullah? Akajibuni qala wala ana, hata mimi pia. Qala wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, ila Mwenyezi Mungu anichukue kwa rehema zake ndio anipe pepo. Ina maana pepo birahmati minhu min Allah ndio hupatikana kwa rehema zake, lakini sio kwa amali zake mtu. Nao sasa vipi unakutanisha mambo mawili kwamba pepo hapa anasema jazaan bima kanu ya'maluna, au sivyo? Hii ni jaza ya malipo yao kwa yale walikuwa wakiyafanya. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haingii mtu peponi kwa amali zake. Amali zako jicho moja haliwezi kulipa, itakuwa neema zote ulizopewa toka kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako, lakini anakupa kwa rehema zake, kama ulivyosema rehema Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Kitendo chako unalipwa kitendo chako, alafu unapewa mara 10 mpaka mara 700 mpaka kathira kathira, au sio? Ile nyingine ile moja kwa uadilifu wake, umefanya hiki malipo yake haya. Tayib, lakini nimekufanya bi'ashri alhasanatu bi'ashri amthaliha. Kwa hivyo ukifanya vitu biihsan, hasana yako mfano bi'ashri amthaliha mara 10 ila 700 ila adhaaf kathira, au sivyo? Tayib, kwa nini? Hai, kwa sababu uweze kupata maksi za kuingia peponi. Je, imeingia rehema za Mwenyezi Mungu hapo? Tayib, Mwenyezi Mungu kakurehemu, kakupa hidayah, ukawa wewe huwezi kuacha mambo ya kheri unashughulikia, hiyo kwa rehema Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe mwenyewe tu utumie akili yako, utakuwa kama wakati wa ujahili kabla hajashuka Qur'ani, kabla hajashuka hidayah, utapotea. Unahitajia rehema za Mwenyezi Mungu ili upate uongofu, upate kuelekea. Hilo moja. La pili kwamba Mwenyezi Mungu anakulipa, lakini kulipa kwake alipa kwa wingi. Kuna moja chuma akija kununua kitu shilingi 3 hii 300 atakwambia 200 takupa, na mwingine 300 hiyo weka 1000 ibakia wacha, au sivyo? Kuna malipo ya mtu na mwingine pia tofauti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ikiwa kwa rehema zake kule kutupa sisi zaidi kuliko vile tulivyofanya. Hilo moja. La pili ni kwamba kwa rehema zake kukupa duniani uongofu na kufika peponi ile kuingia peponi. Lakini sasa hapo amali zake mtu zinamsababisha kuwa katika almawa au ghurafa fil janna au kitani katika al-Firdaus au katika pepo ya desturi. Hapo ndo kwa amali zenu zitamfanya mtu awe juu sana au awe chini katika pepo mbalimbali, hawa kama sabiqina, hawa kama maimana. Kwa hivyo amali zinafanya kazi katika nini? Katika kutofautiana katika stage mbalimbali na nini, vyeo mbalimbali vya peponi. Ama kuingia peponi hasa kwa rehema zake. Hapa unaunganisha baina hadithi ya mtume hii na ukweli ulivyo, ni kwamba watu wataingia peponi kwa rehema zake, watapitana daraja. Kwa nini? Kwa amali zao. Wala ingelikuwa si kwa amali zao, basi watu wote wangekuwa pepo moja. Nafikiri imefahamika, wallahu aalam. Haya mambo sisi hatusemi hapa, tunasema kwa sababu ndio inavyoonekana kwa ndivyo na akili wetu tunavyotupa, lakini haya wengi wame ahli salaf ahli mu'tazila nani wamekwenda deep katika kushindana hali hivi au hivi au hivi. Haya hatupo katika nini Kuyashughulikia haya, tutizame makusudio tu, jazaan bima kanu yaamalun. Haya ndio malipo kwa vitendo wema. Kama hujafanya vyema uingie peponi, lazima ufanye mema. Malipo tena mwachie Mwenyezi Mungu, eh? Na ndio kwa maana tunaposoma aya wanakuwa wanaogopa, hata wanafanya amali zao nzuri wanalia usiku, ya Rab, usizitupe amali zangu bure, nipokee. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan, wanaogopa wasingie motoni, wa tamaan, rehma za Mwenyezi Mungu nyingi zitatia peponi. Aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah, achukua hadhari kubwa nsije nikatiwa motoni akhira. Wa yarju rahmat rabbih, na anategemea rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa yad'una rabbahum raghaban wa rahaba, kwa hofu na kwa nini? Kwa hamu, raghaban, kwa hamu kubwa, na ruhban wa rahaban, yad'una rabbahum raghaban wa rahaba, wana hamu ya kumwona Mwenyezi Mungu akiwa peponi, na wakati huo wana hofu kubwa wasije wakati wa motoni. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.